Na kwa miaka mingi eneo la kaskazini mwa nchi limekumbwa na uhaba wa walimu kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Lakini sasa taswira imeanza kubadilika baada ya viongozi wa eneo hilo kuanzisha mpango wa kuwalipia karo wanafunzi wanaojiunga na taasisi za walimu. Kaunti ya Garissa imeshawalipia karo wanafunzi 800 ili wasomee ualimu.
Katika chuo kikuu cha Garissa tunakutana na Zulfa Mohamed kutoka kaunti ya Mandera, eneo bunge la Mandera Kusini. Anatueleza kwa nini amejiunga na chuo kikuu cha Garissa kusomea taaluma ya walimu.
Sasa nikuja nifanye teaching, nikuje nisome walimu, at least uhaba wa mwalimu kutoka Northeastern ishe.
Zulfa na wenzake wengi wana matumaini kuwa miaka ijayo uhaba wa walimu utazikwa kwenye kaburi la sahau katika eneo hili.
Na kaunti mingi sana haijaipata fursa kama hii. Kwa hivyo kwa wanafunzi waliopata fursa hii, tafadhali muitumie vizuri. Kwa wasichana wenzangu, tujitokeze, tunahitajika katika kaunti yetu. Kama wasichana tunadhalilishwa sana na watu wengi sana. Kwa hivyo tunafaa kujitokeza kwa wima na kuonyesha kuwa tunaweza na tutaweza na tutaweza hadi wakati wa mwisho.
Katika eneo bunge la kaskazini mwa nchi, wanafunzi wengi hukosa masomo kwa sababu ya ukosefu wa walimu. Gavana wa Garissa Nadhif Jama amesema mpango wake utaleta suluhu ya kudumu. Jama anasema kuwa anafanya mazungumzo na tume ya TSC ili wapee fursa wanafunzi hao watakapohitimu chuoni.
Fortunately, we have had a situation whereby in the past some non-local teachers said, or rather did not want to teach in the schools, particularly in the remote parts of the county. That discussion is on. That discussion with the TSC is on and is a healthy one, and it's just the way to do, just the way to go. And I'm sure that actually that will be taken up by TSC to employ as many local teachers as possible for the counties of this region.
Ni hatua ambayo viongozi mbalimbali wa kaskazini mwa nchi wameshabikia, huku mbunge wa Mandera Kusini Abdul Haro akifadhili masomo ya wanafunzi 250 katika chuo kikuu cha Garissa na chuo cha walimu kaunti hiyo mwezi kadhaa iliyopita.
Muhula uliopita wakati wanafunzi wetu walipokuwa wanajitayarisha kufanya mtihani, tulipata walimu karibu 159 ambayo hawakuweza kurudi mashuleni muhula huo mzima kwa sababu ya changamoto za kuhofia usalama wao. Na kwa sababu ya hizo changamoto, tukiendelea namna hii, asilimia 52.2 ya walimu kutoka sehemu zingine wakitoroka sehemu hii kwa sababu ya usalama, na hatuna walimu wetu sisi wenyewe wa kuweza kufunza wanafunzi wetu, ina maana kwamba elimu itakuja kuwa inamalizika kabisa katika mkoa wa Kaskazini Mashariki.
Wadau wa sekta ya elimu wanasema kuwa mpango huu utaleta matumaini ya kuimarika kwa masomo maeneo ya kaskazini mwa nchi.
Na Garissa University kwa sasa tuko na wanafunzi ambao wametoka Wajir, Mandera na Garissa kama 800, na wote wanafanya Bachelor of Education programs. Wanafanya kosi ya ualimu, wengine wanafanya Education Arts, wengine wanafanya Education Science. Na matarajio yetu ni ya kwamba miaka 4 yakikwisha, hao wanafunzi wote 800 wakihitimu, mahitaji ya walimu katika shule ya upili itatimia.
Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.
Kutoka kaunti ya Garissa tuna